Oya, msimu wa likizo ndo umefika kama hivi, najua watu mmejipanga, mna mipango mingi sasa hivi ya kwenda wengine wapi, kwenda kuhesabiwa, wengine kwenda kurejesha fadhila ambazo Mungu amewatendea, wengine kwenda huko kukumbukana na wale mliokuwa mmewaacha, watoto, ndugu, jamaa, marafiki. Lakini zaidi ya yote hayo, mimi nataka nikukumbushe tu mambo yangu mangapi? Manne tu ya kuzingatia ili kusudi uwe salama kiafya katika msimu huu wa sikukuu, wewe na familia yako. Cha kwanza, usikae kizembe. Likizo haimaanishi ya kwamba unatakiwa upumzike tu muda wote. Usipumzike ukakaa ukarelax ukajiachia. Wewe ni kukaa kwenye kitanda, ni kukaa kwenye couch, ni kutulia kwenye garden muda wote. Kwanza tunasema unakuwa couch potato. Usiwe hivyo, kwa sababu kufanya hivyo kutofanya mwili wako usiweze kusafirisha damu kwenda kwenye yale maeneo tunayoyataka. Kinga yako ya mwili inaweza ikapungua na mwisho wa siku hautakuwa na afya. Utakuja kuanza kuhangaika mwezi wa kwanza. Ya pili, kumbuka kusafisha kinywa chako. So, fanya unalofanya, kula unachotaka, fanya kila kitu, lakini usisahau kusafisha kinywa. Wakati wa likizo kuna vitu vingi sana ambavyo tutavikuta njiani, tutavikuta tunakokwenda. Inawezekana sio vile ambavyo ulikuwa umevizoea kula na inawezekana ulikuwa umevimisi. Ni kitu kizuri, lakini jitahidi kusafisha kinywa kabla hujakwenda kulala. Kwa kufanya hivyo, utawasaidia kinywa chako kiweze kupambana na bakteria ambao kama usingesafisha kinywa wangekuja na kufanya yale mabaki kuyatengeneza kuwa tindikali ambayo ingeweza kuja kudhuru meno yako. Kwa hivyo utarudi baada ya likizo utajikuta ukiwa na changamoto ya meno. So safisha kinywa chako. Ya tatu, epuka ngono zembe. Tafiti ndogo tu ambazo zimeshafanyika zimeonyesha ya kwamba watu wengi sana huwa wanapata magonjwa mengi ya kuambukiza wakati huu wa likizo, ikiwemo magonjwa yanayoambukizwa kwa ngono. Kwa hivyo mimi naomba tu nikusihi kitu kimoja. Wewe ni mtu mzima, unanielewa ninachokimaanisha. Jitahidi kujikinga wakati huu. Kila mtu anarudi likizo. Inawezekana kuna yule ambaye unamvizia kwamba sasa nikakutane naye wakati huu mwenyewe ndio huu hapa wa likizo. Na yeye pia amekupania, lakini hujui huko alikotoka. Hujui yeye pia ajue huko ulikotoka. Kwa hivyo jitahidi sana kuchukua tahadhari wakati huu wa likizo. Kama utafanya mapenzi, basi hakikisha unafanya ukiwa salama na kuwa mstaarabu. Ukishindwa, tumia kinga. Nne, usile ovyo rafiki yangu. Ni likizo ndio, mambo yanaenda vizuri, kila kitu kipo, lakini naomba nikusii ya kwamba usile chakula pasipokuwa na njaa. Yaani namaanisha sio kwa sababu tu upo nyumbani chakula kipo, sasa ndo ukaamua kwamba unakula tu. Usibadilishe ule mtiririko wako wa kula chakula. Kula chakula wakati ukiwa una njaa. Kwa kufanya hivyo utasababisha tumbo lako liweze kumeng'enya vyakula vizuri. Watu wengi wakati huu watakula vyakula vingi pasipokuwa na njaa, mwisho wa siku wataishia kupata gesi tumboni au vyakula havitameng'enywa vizuri. Watakuja kupata sasa magonjwa ya kuharisha au wakajisikia tu vibaya. Kwa hiyo ili kuepuka hilo, jitahidi kutokula tu kwa sababu kinapatikana, ila kula wakati ukiwa una njaa.